Joining us live from Langata, where heavy police presence is being reported at the St. Mary's Mission Hospital in Langata following an ownership row. A standoff ensued early today after sisters stormed the hospital and chased everyone out. Assumption Sisters of Nairobi and a Catholic priest have been fighting over the hospital ownership for 7 years. Our reporter Willie Lusige is at the hospital and now joins me live with more details from there. Lusige, what we know from now is that patients were evicted from the hospital as early as 4 a.m., some complaining of police brutality. What more can you tell us?
Michelle, as you have already said, there has been a tussle between the current management, which is led by a missionary priest from US who has been managing this hospital, against the Assumptions, also the Catholic nuns. And this case has been in court more than 5 years. But today, early in the morning, actually around 4, the nuns stormed this hospital with police officers and some youth and chased away all the patients and even the doctors who have been working in this hospital. So they have not been allowed since morning to come in. Actually, just a few cases which may be needed an emergency attention only were allowed to get in, because those doctors who are now working in this hospital, they are all of them new. They actually arrived here early in the morning. But we had early been denied access into the hospital. But as you can see, I'm now currently inside the hospital. We have been given access. In a few minutes, we'll be talking to some of the patients inside the hospital. But maybe to get a clear picture of what the patients have been going through here, I have some of them actually here, and they can speak to us and let us know what happened. Unaweza tuambia tu kwa kifupi ni nini kilichofanyika asubuhi na hadi kufikia sasa, je, kuna matibabu ambayo yanaendelea?
Matibabu inaendelea, but wale patients walikuwa hapo hawajatolewa nje, ni doctors ndio hawajaripoti kazini, na wenye walikuja asubuhi auctioneer alikuja na doctors wake wenye sahii wanahudumia patients wenye wako ndani. So ile kesi imekuwa kotini, wamekuwa wakizungushana kotini hivi sasa, wenye wametoka over ni sisters kwa saizi.
Je, walipokuja walikuwa na court order ama anything to show that they are the current management of this hospital?
Ya, walikuwa na court order. Walikuwa na court order na askari hata OCPD alikuwa hapa na OCS wenye waliserve.
Okay, thank you so much. And maybe also we can speak to one of the patients. Wewe tunasikia ulikuja hapa asubuhi. Je, kufikia hadi sasa umeweza kutibiwa na umeweza kupata matibabu yote?
Tulifika hapa asubuhi kitu kama 5, tukasimamisha pale kwa mlango, tukazuiliwa kuingia ndani. Sasa ndio tumekubalia tuingie ndani, lakini bado hatujatibu. Ndio sasa tunaongojea nini matibabu tuhudumiwe sasa.
Tumeona kwamba wameleta madaktari wengine na wale waliokuwa wanafanya hapa kazi wamezuiwa nje. Je, mmeambiwa kwamba mtakuwa mnapokea matibabu kuanzia wakati mgani?
Hatukuambia tutapokea, lakini wale ambao walikuja sasa wamefika ndio wanaendelea nini kuhudumu watu ni wagonjwa. So ndio sasa pia sisi tunangojea sisi tuhudumiwe. Yeah.
Tumeona baadhi ya wagonjwa wengi kama wakina mama wajawazito wakiwa nje ya hospitali wakizuiwa kuingia. Je, huku ndani kulikuwa na wale ambao walikuwa labda wanahitaji matibabu ya haraka lakini walishindwa kutibiwa?
Yeah, ndio kuna wengine bado wanahitaji matibabu ya haraka lakini bado hawakutibiwa. Wengine hata waliambiwa nini hakuna hata ya hizo vitu za scan na nini na x-ray, waliambiwa leo wafanye hiyo vitu waende warudi nyumbani, labda wakuje siku nyingine. Yeah.
Na wewe dada, je, wewe ushatibiwa?
Nimetibiwa lakini matibabu nimeambiwa, nilikuwa nataka kuona surgeon lakini nimeambiwa for today surgeon hayuko. Nikapewa tu painkillers, nikaambiwa mpaka next year. Sa sidhani leo matibabu iko venye inakuanga.
Umeambiwa ni lini wataanza kutibu, labda wewe kuona mpasuaji wako?
From Tuesday, that is 2018. Yeah, unaona mpaka kuna mama wajawazito wako na labor pains lakini wameketi tu hapa, as in it's not effective. Yeah.
So, Michelle, as you can hear, those are some of the complaints of the patients here at St. Mary's Missionary Hospital. There's no any treatment that is taking place, even to those who need emergency actions to be taken. Most of them are still lying outside because there has been a tussle since morning when all the doctors who have been working here had been evicted and also the patients. But now actually they're allowing in some patients to come in. But we are also wanting to speak to the management. A few minutes they have allowed us access inside the hospital, and in a moment we'll be speaking to them and maybe to get their own views when maybe the full treatment will resume and what action will be taken after today's scenario that happened early in the morning. Michelle.
Many thanks, Willie Lusige there is keeping an eye at the St. Mary's Missionary Hospital here in Langata.